Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu mgeni rasmi ambaye kwa sasa atakuwa na kaimu nafasi ya mgeni rasmi mtarajiwa Amiri Ali Khamisi Mwinyi, ndugu wana itikafu nyote kwa nafasi zenu, wanaume na wanawake, kwa mara nyingine tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La mwanzo kabisa na la wajibu ni kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuwafikisha kuifikia Ramadhani ya mwaka huu. Hatukuwa na sababu kama siyo rehma za Mola wetu kutuakhirishia muda na tukaweza kuifikia Ramadhani hii, kwamba labda tulikuwa ni wajanja au ni wapendwa kwa Mola wetu, bali walioondoka waliondoka kwa sababu ya muda, na kwa sababu ya muda sisi tumebakia tukiwa tunafuatia. Watukufu wana itikafu, vile vile tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala aliyetuafikisha kuifikia siku yetu hii ya leo mwezi 20 Ramadhani, kwa lengo la kuitakifu, kukaa msikitini kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali au kukaa kambi kwa ajili ya hilo, na lengo kuu ni kwenda sambamba na malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuzidisha juhudi kwenye kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku hii ya leo tulikuwa tukiitaja kwa miezi kama 11 huko nyuma, ikawa miezi hii inashuka inashuka mpaka yakaingia masiku, na hadi walillahi alhamdu tumeingia kwenye siku ya leo mwezi 20, kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala ametuafikisha kwa nia yetu njema. Watukufu wa Islamu, kama ilivyoelezwa, mimi kwa muda huu ni kueleza shabaha ya itikafu kwa muda mfupi, kwa sababu baada ya ufunguzi wa mgeni rasmi ambaye atakuwa na kaimu nafasi hiyo, tutalazimika tuitambulishe itikafu ni nini, pamoja na yale yatakayofuatana na darasa hilo. Lakini kwa ufupi tuseme kwamba shabaha kuu ya itikafu hii ni kumuondosha Muislamu kwenye mawazo aliyokuwa nayo kwa muda mrefu kwamba labda kumi la mwisho ni kumi la kuangalia mbele kwa upande wa malaji, kwamba watu wengi likiingia kumi la mwisho fikra zao siyo ibada tena, bali fikra zake zinakuweko kwenye kula, kwenye kuvaa, kwa wanawake wengi kwenye kujipamba, na wengine pia fikra zao zinakuwa zinaangalia tutakwenda kumwasi Mungu wapi.
na kwa kadiri gani tutamuasi Mungu, kwamba wengine huwa na furaha pia, karibuni nitalewa mchana, karibuni nitazini mchana, karibuni nitarejea kwenye ramli mchana na kadhalika. Sasa kwa kuona kwamba fikra hii siyo sahihi na imekuwa ni fikra duni iliyodumaa, wala haiendi sambamba na yale aliyoyahimiza na kuyafanya mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tumeonelea ni bora tukafanya itikafu ya siku 10 badala ya 3, ili iwe ni fidia ya umri wote tulioupitisha na kucheza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba Ramadhani hii iwe ndiyo Ramadhani bora biidhnillah, na kumi hili la mwisho liwe ndilo kumi bora biidhnillah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuafikishe kwenye malengo hayo. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kuona kwamba shabaha kuu ni kumbadilisha Muislamu kwenye dhana ya kula na kunywa na kujipamba na kuvaa au kupamba ukumbi wake, ni kumuondosha kwenye fikra hiyo na kumpeleka moja kwa moja kwenye mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa nao pale Madina tokea ilipofaradhishwa Ramadhani. Kwa Ramadhani 9 alizozifunga alikuwa kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani lote anaitakifu msikitini, na alikuwa ana juhudi tatu, kama kwamba sisi hatuziwezi hivi na kumbe tunaweza. Juhudi ya kwanza, alikuwa shadda mizarahu, hujitenga na wake zake, hukaza shuka, kwa maana hujitenga na wake zake tokea mwezi 20, halali tena nyumbani mwake, isipokuwa anatoka msikitini kwa kuandama mwezi na kwenda kukoga na kwenda kuswali swala ya Idi. Lakini juhudi ya pili, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ahya lailahu, alikuwa hukesha masiku ya kumi lile la mwisho karibuni usiku wote mzima. Lakini juhudi ya tatu, wa aikadha ahlahu, na alikuwa huamsha ahli zake. Wengine walikuweko msikitini, wengine wako karibu na msikiti, wako ndani, anapita na kidoo cha maji au chombo cha maji na anawaamsha, na huku anawanasihi, huku anawarai waamke wafanye ibada, wasije wakatumainia kwamba labda pepo itapatikana kwa sababu ya ujirani au ukuruba na Mtume, kwa sababu ya nasabu, ima ukuruba kwa sababu ya ndoa. Akawaondosha kwenye dhana hiyo. Na kwa juhudi hii ndiyo ambayo walikuwa wanayo wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uhai wake na hadi kufa kwake. Walikuwa wanaendeleza hili, Mtume yuko mbele, wao wako nyuma. Na mara nyingine Mtume yuko kwenye kihema kidogo pembeni na msikiti kama kule, na wao wako kule, pengine na wao wako kwenye hema. Sasa Mama Aisha radhiyallahu anha anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama lilikuwa linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani hujitahidi kiasi ambacho juhudi hiyo haifanyi kwa makumi mawili yaliyopita. Na moja katika shabaha zake za kuitakifu ni kuwafiki, yani kusadifu usiku wa Lailatul Qadri ili kuongezea kheri yake. Kama hivyo ndivyo ambavyo maswahaba waliigiza na wale wote waliowema. Na sisi watu wa zama hizi, mtu ukimwambia kwamba njoo itakifu siku 10, anahisi ni jambo zito sana, kama kwamba haliwezekani.
Lakini huyu huyu kama angeliumwa na akawekwa hospitali, basi angelikaa siku 10 zile kwa lazima au zaidi ya zile kwa lazima, lakini kwa hiari kawa ni mkaidi mwanadamu kwamba hataki kujiongezea kheri kwa upande wake. Kwa hiyo hiyo ni moja katika shabaha za itikafu, kutubadilisha kutoka hali hii tuliyokuwa nayo na kuenda kwenye hali nyingine ambayo inshallah itatupeleka kwenye uchamungu. Lakini shabaha ya pili ya mwisho ni kuwafanya wale wana itikafu biidhnillah watakapotoka kwenye makaburi yao ziwe nyuso zao zinang'ara sana, na wakiwa kwenye mimbari za lulu, kiasi ambacho hata mitume itazitamania nafasi zile na hawatozipata. Na haya yamethibiti kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba la yab'athanna Allahu yawma alqiyamati aqwaman, wallahi Mwenyezi Mungu atawafufua baadhi ya watu. La yab'athanna Allahu aqwaman yawma alqiyama, wallahi Mwenyezi Mungu atawafufua baadhi ya watu siku ya Kiyama. Fi wujuhihim nur, kwenye nyuso zao mtakuwa mnaonekana nuru kali kabisa. Ala manabiri min lu'lu'i, na watakuwa wametulizana vizuri juu ya mimbari za lulu. Yaghabituhum nnasu, watu wengine watakuwa wanalilia wivu, wanatamania nafasi zile. Tena Mtume akasema laisu bianbiyaa, watu hao sio mitume, wala shuhadaa, wala watakuwa sio mashahidi, ni watu wa kawaida tu. Mwarabu mmoja hakuiweza kujizuia, akapiga magoti. Kuna riwaya akanyosha mkono akamwambia Mtume, halihim lana naarifuhum, hebu Mtume tusifie sifie hawa watu tuwajue. Mtume akasema humul mutahabuna fillahi, hao ni watu ambao duniani walikuwa wakipendana kwa ajili ya Mungu. Wapi wanatoka? Min qabaila shatta wa biladin shatta, wanatoka makabila mbalimbali na miji mbalimbali. Yajtamiuna ila dhikrillahi yadhkurunahu, walikuwa wanakusanyika pamoja kwa ajili ya utaji wa Mungu na wanamtaja huyo Mungu. Sasa na hili ni miongoni mwa shabaha, tukikusanyika hapa haya yanakuwepo lazima, japo mtu mmoja ataingiza kabila, kwa hiyo itakuwa tumevuta hatua, lakini tutakuwa tunatoka miji mbalimbali. Kwa hiyo hii shabaha ya pili ni biidhnillah kwamba siku ya Kiyama sisi tutoke kwenye makaburi yetu zikiwa nyuso zetu zinang'ara na tumetulizana kwenye mimbari za lulu kiasi ambacho hata mitume itamanie nafasi zetu. Baada ya hayo sasa ni muda muwafaka wa kumkaribisha mgeni rasmi ambaye atakuwa anakaimu kwa leo nafasi ya mgeni rasmi mtarajiwa, ndugu yetu kipenzi chetu Amiri Ali Khamisi Mwinyi. Kwa hiyo tunakukaribisha useme machache tu yaliyo mnasaba na shughuli, halafu tufungulie shughuli yetu tupate kuendelea. Pamoja na mapungufu haya umeme kidogo, ndo Mungu kakadiria viweko hivi na sio kawaida, lakini inshallah khairi itapatikana. Ufunguzi huu inshallah tutakuja kuweka wakati mwingine, hata kama kwa kesho, na wale wasiosikia watausikia kupitia vipaza sauti kwamba ala, kumbe hiki ndicho tulichokisema. Tunaahidi hilo inshallah, wengine watauona baada ya muda mfupi, na inshallah tutautafutia nafasi, watausikia wale wenzetu ambao hawajasikia kwa sababu ya ukosefu wa umeme na wale ambao hawajafika wako njiani. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.